Hello Tanzania Safari Channel, ni ndani ya Swahili International Tourism Expo 2024 site. Watembeza watalii, wadau wa watalii, tuna jambo lenu, na jambo lenyewe ni magari ya kutembeza watalii yanayotumia umeme. Hakuna moshi, ni rafiki wa mazingira, hakuna kelele, wanyama hawakimbii. Namleta kwako afisa masoko wa kampuni ya kutengeneza magari yanayotumia umeme maalum kabisa kwa ajili ya kusafirisha ama kutembeza watalii. Kampuni hii inapatikana Njiro mkoani Arusha.
Ni magari ya kawaida ambayo kwa mfano magari unakuta yamezeeka, injini imekufa, tunakuja tunayafufua, tunayatoa yale injini mabovu, alafu tunayarekebisha na kuyaboresha kwa kuweka mfumo wa umeme. Tukishaweka huu mfumo wa umeme, tunafanya kama kuupa maisha wa pili. Tushafanya huu mfumo, gari inakuwa tayari iko barabarani tena. Kama unavyoiona hapa, hii gari inatumia mfumo wa umeme na una uwezo wa kwenda hadi urefu wa kilomita 300. Cha kwanza kabisa unafaa kuelewa kwamba hii gari hapa ilipo haina kelele aina yoyote. Ya pili, haina moshi. Alafu pia ukizingatia sasa hii dunia tunavyoenda, tunaona kila mahali kuna kitu inatangazwa ambao wanasema mazingira rafiki, tuepuke moshi, yani go green kwa ufupi. Yani wanasema kwamba tutunze mazingira. Sasa gari hii ndio rafiki sana na hiyo kabisa, kwa sababu haitoi moshi, haina pollution aina yoyote na haina pia kelele. Ukiwa unatembelea wanyama kwa kiasi kama ukiona, unaona wakati unamsogelea mnyama kwa sababu ya ile kelele unaona anakukimbia. Kwa kawaida gari za umeme ni kama simu. Vile mtu anakuwa na simu unakuwa unajua kwamba mimi natakana nitoke sehemu moja niende sehemu ya pili, unaangalia chaji yako unajua kwamba hii itanifikisha. Na ndio vile vile tunavyofanya kwenye magari, unakuta unajua kwamba kutoka kwenye kambi moja hadi kambi ya pili au sehemu moja hadi nyingine mahali unapoenda pana urefu wa kilomita ngapi, na makadirio haya yanatumika. Yakiwa porini, ikishafika kwenye kempi yanachajiwa, yanapewa umeme kutoka, kuna uwezo wa kupita solar au kama ni generator inavyofaa pale, na itaweza kucharge. Hapa zilipo ina betri aina mbili tu. Kuna moja hii ambayo ya kawaida ambayo ndio inaendesha mataa na vitu za kawaida za gari ambayo ni za volti 12. Alafu kuna yale hapo humu nyuma chini ya seat ambao ndo kazi yake ndio ya kuendesha magari ambao tunaziita automotive batteries. Kwenda mbali zaidi itamaanisha tuweke betri ambayo ina uwezo mkubwa zaidi. But pia tunapoongeza betri inaongeza uzito. Mara nyingi hizi gari sio kwa ajili ya distance ndefu, zinakuwa na specific purpose kwamba kituo kwa kituo.
Kwa ni kituo kwa kituo. Mtazamaji, hebu fikiria utakavyo enjoy unasafiri na kutalii katika gari kama hii. Ni rafiki wa mazingira kwa maana kwamba haitoi moshi, lakini pia ni rafiki wa wanyama, haipigi kelele. Utatalii kuwaona wanyama kwa karibu bila kuwafukuza, na wewe utaenjoy zaidi. Kampuni hii ina magari ya tofauti pia, sio haya tu peke yake, lakini hata yale magari ya kawaida pia yanapatikana hapa.
Pia tunatengeneza magari ya aina tofauti. Magari mengine tunayotengeneza ni kama vile haya magari ya kama ambulance tunatengeneza, kuna haya magari ya kubebea maiti, kuna maabara za kutembea, mobile lab yani, kuna vibanda wazi. Hata hapa nje tuko na magari mengine, kuna gari nyingine pale aina ya kibanda wazi ambayo inatumika pia kwenye kitalii, kwa utalii.
Ni wakati wako sasa wewe mtembeza watalii kufika mkoani Arusha katika kampuni hii na kufanya biashara ili upate magari ambayo ni comfortable kabisa kutembeza watalii.
Kwa anayetaka kututafuta sisi, ofisi zetu halisi ziko Njiro, Arusha. Tunawakaribisha watu wote kufika pale.